Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami NATO Jens Stoltenberg amethibitisha tena msimamo muungano huo wa kijeshi wa kujitolea katika swala la Ukraine, akisema nchi hiyo siku moja itakuwa mwanachama wa jumuiya hiyo kubwa ya kiusalama duniani. Milango ya NATO iko wazi. Tumeonyesha kwamba milango ya NATO iko wazi kwa kuikubalia hivi karibuni Montenegro na Makedonia Kaskazini kwa kuwa wanachama licha ya upinzani mkali wa Russia, kuonesha kwamba nchi hiyo haina kura ya turufu. Ni nchi 30 washirika wanaoamua kuhusu wanachama wa jumuiya hii na sio mtu mwingine. Na sasa Rais wa Russia Putin ameivamia Ukraine akisema hataki kuona mwanachama zaidi wa NATO katika mipaka yake. Lakini atakachokipata ni kinyume na hicho. Kauli ya katibu mkuu huyo wa NATO imekuja wakati waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken pamoja na wenzake kutoka jumuiya hiyo wakikusanyika nchini Romania kwa ajili ya kuimarisha msaada wa dharura unaohitajika nchini Ukraine. Uungaji mkono huo wa NATO unalenga kuhakikisha kwamba Russia inashindwa kuiangusha Ukraine katika wakati ambapo inaendelea kushambulia miundombinu ya nishati ya nchi hiyo.